Iwapo ulidhania Rais William Ruto ameishiwa na mikakati ya siasa na hataweza kupenya Mlima Kenya wakati wa uchaguzi wa 2027, ama ukadhania Rais Ruto hatatumia makanisa kama mojawapo ya mikakati alitumia wakati wa kampeni za 2022 ili kushawishi Wakenya kumpigia kura kwa uchaguzi wa 2027, basi umedanganyika. Kwa nini nikueleze hivi? Kabla tusonge mbele, hujambo, tarehe ni 12 mwezi Disemba. Happy Jamhuri Day. Naomba utazame na usikize video ambazo nitakuchezeshea kisha baadaye nikujuze kusudi zake.
Toa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga ma TTI. Lakini wakati nilikuachia bwana Kitendawili, si Kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four? Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama?
Video ya kwanza ni yake Rais William Ruto ya mwaka 2022 akifanya kampeni zake za kuwania urais. Ruto alizuru pembe zote za Kenya, hasa eneo la Mlima Kenya ambapo inaaminika alizuru zaidi ya mara 1,000 na kutumia makanisa kama chombo chake cha kufanyia kampeni, huku akitoa michango siku nenda siku rudi na kutoa ahadi kochokocho kwa Kenya akiwa makanisani. Miaka 2 baadaye, makanisa ilimgeuka kiwango cha muungano wa makanisa kuitisha kikao na vyombo vya habari, huku akimkashifu rais kwa kuwa mnafiki, mwongo na mwenye ahadi zisizotekelezwa. Pia makanisa ya Kianglikana na Kikatoliki kwa kauli moja ilikubaliana kususia michango yoyote ya Rais Ruto katika makanisa. Ni kufuatia mvurugano huu kati ya makanisa na Rais Ruto, Wakenya wakadhania kuwa Rais Ruto amemalizana na kutumia kanisa kama chombo chake cha kampeni kwa kuwa dalili za kutomuunga mkono tena zilikuwa wazi. Lakini mjanja huyu wa kisiasa, tarehe 11 ikiwa ni hapo jana, President William Ruto hosted Evangelical and Pentecostal Church leader at State House Nairobi, who were led by Redeemed Gospel Church Presiding Bishop Kefa Omae. Hiyo ni kwa mujibu wa chapisho la UDA Official kwenye Twitter. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa mkutano huo ulifanyika Ikulu na nia kuu ya mkutano ilikuwa Rais William Ruto kurudisha imani yake kwa makanisa na lengo likiwa ni kutumia kanisa kama chombo cha kampeni, ila sio kwa kisingizio cha umoja wa taifa. Swali ni je, kwa wakati huu atafaulu? Video ya pili kama nilivyokuchezeshea ni mkutano wake Rais Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ingawa Rais Ruto alidai kuwa nia kuu ya mkutano huu ni kwa ajili ya masuala yenye umuhimu wa kitaifa, wachanganuzi wa mambo ya kisiasa waliarifu kuwa hii ni mojawapo ya mikakati ya Rais Ruto ya kutafuta njia ya kurudisha uhusiano mwema na wenyeji wa Mlima Kenya, kusudi likiwa ni kuungwa mkono kwenye uchaguzi ujao wa 2027. Swali ni je, huenda Rais Ruto anakusudia kutumia mbinu za kampeni alizotumia mwaka 2022 na kwa wakati huu atafaulu? Kumbuka kulike na kusubscribe.